Habari njema kwa Waislamu wote wa Malawi, haswa katika mji wa Dowa Dzaleka Camp. Madrasatul Muhajirina Dzaleka inayoongozwa na Sheikh Sufiani inawaletea mashindano makubwa ya Qur'an tukufu, yani musabaka. Inawaletea mashindano makubwa ya Qur'an tukufu, yani musabaka, kwa mletea mashindano makubwa ya Qur'an tukufu, yani musabaka kwa
Ewa. Mko mnasikia hizi habari?
Ni habari gani?
Habari za kuhusu msabaka umeandaliwa hapa katika maeneo ya Kusalama Afrika, itakuwa ni 15. Vipi mna 10?
Ah.
Hapa
Mimi lazima nifike wandugu.
Eba, muhamasishe mafamilia zenu bwana, wasikose kufika.
Mimi lazima nifike kabisa.
Mimi lazima nifike, lazima nikuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nitafika tena nitaenda. Sasa watalipa wala itakuwa ni bure?
Ah, kiingilio itakuwa ni bure.
Bure kabisa, hakuna kulipa hata tano.
Inavyosikilizika, Kiingilio itakuwa ni bure, ni bure kabisa.
Na sisi Wakristo tunaruhusu kuja.
Kufika katika msabaka huyo?
Ndio.
Hapana, mimi sidhani.
Ah ah, yani ndio unakataza Wakristo waendage kwa nini sasa?
Sidhani kama
Wakristo sio watu hawezi kusikiza. Kwa nini kusikia?
Hapana.
Mungu ni mmoja. Si ndio sasa bila shanga wataenda
Mungu ni moja.
Labda tumuulize Sheikh. Sheikh,
Wataenda.
Sidhani. Sheikh, samahani kidogo, tunapenda kuuliza kidogo. Yeah.
Naam, mzee. Shida ni nini? Salamu alaykum warahmatullah.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Sheikh, tulikuwa tuna swali.
Mzee,
Sisi tulikuwa tunasikia kama tuko na msabaka, patakuwa msabaka tarehe 15 za mwezi wa 10. Kwa hiyo msabaka huo ni wa kuhusu Waislamu. Je, tulikuwa tunauliza swali kuhusu ndugu zetu wa Kristo, je, wanaruhusiwa kufika? Kwa sababu mimi walikuwa waliniuliza nikasema kwamba hapana, na wao wanadai kwamba Mungu ni mmoja. Je, wanaruhusiwa kufika au vipi? Ndio tulikuwa tunapenda tufafanulie vizuri.
Aliuliza kwanza, naomba asogee kwanza hapa kidogo. Mzee ndio muuliza swala hilo.
Mimi ndio nauliza swala hilo. Kwani mimi kwa Mkristo.
Unataka kusikia Qur'an. Okay. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa'ajirhu hatta yasma' kalam Allah thumma yablighuhu ma'mana. Allah mtukufu anasema kwenye Qur'ani, akitokea mmoja katika wale ambao si Waislamu, Kristo, anakuombeni nafasi, faajirhu, basi mpeni nafasi, hata yasma kalam Allah, mpaka asikie yale maneno ya Mwenyezi Mungu, yaani Qur'ani, huenda ikamfanya yeye kuiamini hiyo Qur'ani. Kwa hivyo mzee wangu umekaribishwa sana, si makosa kusikiliza Qur'ani, na nyinyi vile vile mnakaribishwa katika huyo musabaka wa Qur'ani, mnaweza kuja kusikiliza. Je, uko tayari kuja kusikiliza?
Ah, niko tayari kwa kusikiliza.
Kweli?
Niko tayari.
Basi tunakuomba uje na familia yako yote.
Asante sana.
Na ndugu zangu Waislamu, huu ni musabaka utakaofanyika tariki 15 mwezi wa 11 huyu mwaka wa 2025. Usikosi kufika katika huyu musabaka, maana ni utakuwa ni musabaka wa mfano ambao hujawahi kutokea katika huyu nchi ya Malawi. Kwa hivyo insha Allah tuko pamoja, tarehe 15 tunatiki. Je, tarehe 15 tunatiki?
Tuko tayari inshallah.
Tarehe 15 tunatiki?
Tuko tayari inshallah.
Tunakukaribisheni kwenye musabaka tarehe 15 insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, alaikum salam wa rahmatullahi.
Habari njema kwa Waislamu wote wa Malawi, haswa katika mji wa Dowa Dzaleka Camp. Madrasatul Muhajirina Dzaleka inayoongozwa na Sheikh Sufiani inawaletea mashindano makubwa ya Qur'an tukufu, yani musabaka.